Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mwanamke mmoja anayejulikana kwa jina la Zuena Selemani. Huyu ana umri wa miaka 48, kazi yake ni biashara na ni mkazi wa Uyole. Huyu amekamatwa akiwa na vipodozi vya aina mbalimbali ambavyo vimepigwa marufuku kuingia hapa nchini, na vipodozi hivyo inasadikika vina viambata vya sumu. Mtuhumiwa huyu alikamatwa tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2020 majira ya saa 8 mchana huko maeneo ya Uyole, kata ya Nsalaga, tarafa ya Iyunga, jijini Mbeya. Na katika upekuzi ambao ulifanyika nyumbani kwake, mtuhumiwa huyo alikutwa akiwa na vipodozi kama ifuatavyo. Kwanza, Carotone kubwa 6, Carotone ndogo 6, Citrolite 18, Bioclear 8, Extra Clear 3, Coredem 7, Max Light 9, Milk Clear kubwa 10, Milk Clear ndogo 7, Dawn 9, Rapid Clear 3, G&G 9, Carolite kubwa 1, Carolite ndogo 5, Extra Clear ya limao 6, Clayman 3, Pure White Gold 1, Lemon Vet Cream 10 na Carlton BSC 12 pamoja na Montclair 5. Na vipodozi hivi ambavyo vimepigwa marufuku kuingia nchini ambavyo kama nilivyotangulia kusema kwamba vina viambata vya sumu ni hivi hapa kama mnavyoviona. Na upelelezi wa shauri hili utakapokamilika, basi mtuhumiwa atafikishwa mara moja mahakamani ili kuweza kujibu tuhuma zake. Lakini vile vile jeshi la polisi mkoa wa Mbeya tunamshikilia mtuhumiwa mmoja anaitwa Maulidi Ngole, huyu ana miaka 37, huyu ni mkazi wa Uyole, na Fredi Mtega, huyu ana umri wa miaka 36, huyu naye ni mkazi wa Uyole. Hawa wamekamatwa wakiwa na unga wenye uzito wa gramu 10 ambao unadhaniwa kuwa ni madawa ya kulevya aina ya heroin. Watuhumiwa hao walikamatwa mnamo tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2020 majira saa 8 mchana katika msako mkali uliofanyika maeneo ya Uyole katika kata ya Nsalaga, tarafa ya Iyunga, jijini Mbeya. Na katika upekuzi huo ndo tuliwakamata wakiwa na huo unga gramu 10 ambao ni sawa na kete 2 za heroin. Vile vile jeshi la polisi mkoa wa Mbeya tunawashikilia watuhumiwa wafuatao kwa kupatikana na mali zidhaniwazo kuwa ni za wizi. Kwanza kuna Imani Abdalla, huyu ana miaka 21, huyu ni mfanyabiashara mkazi wa Uyole. Na pili anaitwa Sneli Esau, huyu ana miaka 18, huyu ni fundi simu na ni mkazi wa Uyole. Hawa ni kwamba mnamo tarehe 21 mwezi wa 7 2020 majira ya saa 7 mchana huko maeneo ya Uyole, kata ya Nsalaga, tarafa ya Iyunga, jiji la Mbeya, walikamatwa wakiwa na tarakishi mpakato moja, yani tarakishi mpakato maana yake kompyuta aina ya Asa, simu ndogo 3 aina ya Tecno na simu 7 aina ya smartphone za aina mbalimbali. Hizi zinasadikika ni mali ambazo ni za wizi. Na simu zenyewe, ndugu zangu waandishi wa habari, ni hizi mnazoziona hapa pamoja na hii kompyuta niliyotamka hii hapa hii. Vile vile jeshi la polisi mkoa wa Mbeya tunawashikilia watuhumiwa watatu kwa kujihusisha na matukio ya wizi kwa njia ya mtandao. Watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Mmoja anaitwa Gift Mwakatage, huyu ana miaka 22, na wa pili anaitwa Lawi Mahali, huyu ana umri wa miaka 25, na watatu anaitwa John Mwaliba, huyu ana miaka 34. Hawa wote ni wakazi wa Uyole jijini Mbeya. Hawa wanatuhumiwa kwa kujihusisha na matukio ya uhalifu kwa njia ya mtandao. Watuhumiwa hao ni kwamba mnamo tarehe 20 mwezi wa 7 2020 majira ya saa 1 za usiku katika msako mkali uliofanyika huko maeneo ya Uyole, kata ya Uyole, tarafa ya Iyunga, jijini Mbeya, katika upekuzi walikutwa na laini za simu 23 za mitandao tofauti ambazo zimesajiliwa kwa majina ya watu wengine, na inasadikika laini hizo zimekuwa zikitumika katika kufanyia vitendo vya uhalifu kwa njia ya mtandao kama vile kutapeli na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Shauri hili nalo tunalikamilisha upelelezi. Upelelezi ukisha kamilika, watuhumiwa wote watatu watafikishwa mahakamani ili kuweza kujibu tuhuma hizo zinazowakabili.